Ufukwe wa bahari mji wa Limbe, Cameroon unaweza kuwa kama paradiso, lakini hauonekani kwa kuwa umefunikwa na takataka. Hata baada ya juhudi za usafi, baada ya siku chache tu, plastiki na takataka nyingine hurundikana. Muonekano wa uchafu wa ufuo wa Limbe ulimchochea mbunifu wa Cameroon Liz Ngwane kutengeneza mitindo maalum ya nguo.
The textile industry contributes to 34% of microplastics, and I think it is a big issue.
Sekta ya nguo huchangia asilimia 34 ya vipande vidogo vidogo vya plastiki, na ninadhani ni shida kubwa. Inaongoza katika uchafuzi wa mazingira ulimwenguni, na ninafikiri ya pili ni sekta ya mafuta.
It's one of the most polluted industries in the world. I think the second industry after petrol.
Kwa hivyo umewadia muda tupunguze uchafuzi huo.
So it's time we start looking at cutting down this pollution about the carbon footprints emitted by this industry.
Awali Ngwane alikuwa akifanya kazi katika sekta ya mafuta ya Cameroon, sekta ambayo haina sifa ya kuwa na hatua za kuhifadhi mazingira. Tangu awe mbunifu wa mitindo ya nguo na kuelekeza juhudi zake zote kuimarisha mradi wake wa Margo Mode, analenga kukuza mtindo endelevu.
I actually studied environmental engineering and very passionate in fashion.
Hakika nilisomea uhandisi wa mazingira na ninapenda sana fasheni.
I decided to look how these two could merge together.
Niliamua kutafuta njia za kuzioanisha. Kwa hivyo nilianzisha mradi wangu, chapa ya kifahari ya kila siku, Margot's Mode.
So I founded my brand, an everyday ethical luxury brand, which is Margot's Mode. Our mission is to use fashion as a tool for social and environmental change.
Dhamira yetu ni kutumia mitindo pia kwa mabadiliko ya kijamii na kimazingira. Na nilianzisha pia mradi huu, kiwanda cha No Waste, kushughulikia.
And now I also just founded this initiative, the No Waste Factory, cut down waste.
Kwa hivyo tumeanza na taka za nguo.
And we have started with textile waste.
Kiwanda hicho hutumia taka za nguo kutoka kwa washonaji wengine. Sandra Emo amejitolea kufanya kazi hapa. Lakini je, nguo kutokana na taka zingekuwaje bila ubunifu wa miundo mipya na kutiwa nakshi za kitamaduni?
So we are just from picking up the waste from the tailors, and we are here
Tumetoka kukusanya taka kutoka kwa washonaji na sasa tuko katika kituo cha kuwahamasisha kina mama waweze kuzigeuza taka zao kuwa vitu vya manufaa kwao. Takataka hizi huchafua mazingira. Tunajaribu kuzuia uchafuzi wa mazingira. Hiyo ndiyo ilinichochea kujitolea kufanya kazi hapa na kiwanda cha No Waste ili tugeuze taka kuwa vitu vinavyopendeza vinavyoweza kuonyesha utamaduni wa Afrika na bidhaa za Afrika.
our African materials, our African tradition, and our African products.
Sejezo ni mmoja kati ya wasanii kadhaa ambao Margo Mode hushirikiana nao kuzipa bidhaa za Ngwane nakshi na mguso wa Kikamerun.
For me, my arts have usually been people buying it and putting on their wall.
Sanaa yangu ni kuhakikisha watu wananunua kutundika ukutani au hata kuvaa.
So it's a new and people feel it to see somebody actually wearing it.
Ngwane anajua kuwa nguo au kanga nzuri ni zaidi ya vazi tu, husimulia hadithi na huwa kitu cha thamani kwa kila mteja.
Fashion is a language. I think if we tell the stories, we'll still make the young people, even though it looks traditionally, but they'll be able to wear them if the stories have been put in place the right way.
Fasheni ni lugha, na ninafikiri simulizi huweza kufanya mavazi ya kitamaduni yawe ya kufurahisha tena.
So I think the story lines are the most important thing we could do to make traditional outfit enjoyable again.
Labda huenda ufuo wa Limbe ukafahamika kutokana na sifa yake ya kunadi mitindo endelevu badala ya taka za nguo.